Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ndio tumekutana kwa pazuri matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tiffah Dangote, mtoto wa Simba, mtoto wa Diamond Platnumz. Tiffah bana naye pia ameamua kutembea na SHUU Challenge, ngoma ambayo ni ya babake. Watu wakawa wanasema kwamba Diamond bwana, mtoto wako acheze nyimbo yako, mara anacheza nyimbo za watu wengine, kwa nini asicheze ya kwako? Sasa Tiffah bana ikabidi aambiwe na mamake bana, watu wanalalamika kule Tanzania, wanalalamika wanataka kuone kucheza nyimbo pia ya babako ile SHUU Challenge. Mtoto huyu bana kwenye upande wa kucheza ndo sehemu yake. Inaonekana baadaye akaja kuwa hata dancer wa Diamond. Unajua bana kwa jinsi ambavyo anavyoonyesha kwamba uwezo wa kucheza basi babake one day akaja akasema kwamba mwanangu, kwenye video moja itakiwa uwepo, lakini nitakulipa pesa kwa sababu Diamond huwa hafanyi kazi za bulebule. Hata Zari kipindi kile ambapo aliweza kumfanya kuwa video vixen kwenye Ayena aliweza kumlipa pesa nyingi, lakini pia kwenye Je Utanipendaga alimlipa pesa nyingi pia. Kwa hata mtoto wake pia akimtumia kama video vixen, basi atalipwa pesa za kutosha kweli kweli. Tiffah kwenye ubora wake na SHUU Challenge ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram akiwa nyumbani kwao akionyesha uwezo wa kudance kweli kweli. Mtoto anajua kucheza mpaka sio poa, anajua mpaka anajua tena. Hem tuangalie kwanza video ambayo ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram. Hapo tuone pia watu wanasema nini kwenye comments. Namuona hapa Mama Dangote pia amejitokeza akimkubali kweli kweli mjukuu wake na kusema kwamba huyu ndo damu yetu halisi, kwa sababu ya kucheza cheza huku amefuata njia ile ile ya babake mzazi. Tuone kwanza video. Kama kuangalia akaja kwamba due to public demand, kwa sababu watu wengi wameniomba niweze kucheza hii SHUU Challenge, basi na mimi nimeamua kucheza kwa sababu watu wengi walikuwa wanataka niweze kucheza, basi na mimi nimeamua kucheza. Mama Dangote akaja kusema kwamba pacha wasi kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, Simba umejizaa hapa, I killed it. Wasi kwamba hivi huyu binti anapataga muda wa kujisomea kweli? Masuala ni mengi sana kuhusiana na mambo ya shule huyu mtoto kwamba huwa anapata muda wa kwenda kusoma kweli. Usitumie fees tena, wasi kwamba tafuta hela wewe, achana na mambo ya kusoma. Kusoma ni bongo tu, wenzetu sio kama sisi kung'ania kusoma wakati una kipaji cha kucheza. Akasome x plus y unapata ngapi? Ya nini yote hayo? Wakati akicheza tu hapo anapata pesa. Anitafuta hela mara ngapi? I work with no play. Wanasema kwamba kwani kusoma ni nini jamani? Kwa nchi inayoishi inatumika lugha gani? Natafuta hela wewe. Nilishinda darasa la saba, haina haja ya kwanza kusoma tena. Okay? Wanasema kama umerudia mara 10 kama mimi basi naomba ulike hapa twende pamoja. Challenge niliyokuwa naisubiri ni hii hapa mtoto kwa huyu challenge niliyokuwa naisubiri ni hii hii hapa kwa huyu mziki, yani huyu mtoto anapenda, nampenda sana akiwa na dance. Anasema kutupa karegi, wasema huyu mziki uko kwenye damu kabisa. Yaani mziki huyu mtoto uko damuni kabisa. Alivyorusha mguu ndo Mondi mtupu kabisa. Yaani mtoto nampenda sana. Wasema kama unampenda Tiffah gonga like hapa twende pamoja. Mondi mtupu huyu mtoto amejiza, Diamond amejizaa kabisa. Mara moja moja haitishi, gonga kichwa. Nimeangalia hii video zaidi ya mara 100. Mtupu wa mguu ni kama vile Mondi. Basi kwamba safi sana hapa Diamond ameriridhika nadhani moyo wake umekaa safi kweli kweli. Basi kwamba Tiffah Dangote ni moja tu. Like papa like daughter, gorgeous maupendo. Wanasema kwamba Latifa is indeed influencer, yani nimefeel hii song cause of her. Ona jinsi hatumii nguvu mingi, it just flowing, ina flow tu yenyewe, ngome inaenda. Wasema we hapa Diamond kajizaa kabisa, she does it.
Anasema jamani, mtoto ni moto kwa kweli. Tiffah Dangote in house. Wasema huu mwandiko ni wa binti Zarina. Aki this child anafanana kabisa kama dada yake, by force, by fire, by any means. Huyu anafanana na babake mzazi kabisa. Long waited charge before the video. Anasema kwamba sema tu asifate uchakaramu wa babake, maana wewe ni wa kike, wakifanya kuwa kama tabia za babako basi utakwisha vibaya mno. Wasema kwamba hatimaye challenge imefungwa rasmi. Huyu mtoto ndo alikuwa anasubiriwa tu amalize challenge halafu ifungwe. Challenge ilisubiriwa kwa hamu. Hii ilikuwa nikipambana na challenge nitafute tafuta katika piano zote ka Princess kamecheza, ila hii Diamond Princess ndo mlisi wako. Naona kakufata mengi kwenye mziki, lakini pia mtoto huyu anafanania kabisa na wewe kwa kila kitu. I really appreciate her. Wasi kwamba like father like daughter, mtoto kiboko huyu jamani. Yaani hapa mimi mpaka nasema Diamond alijizaa kwelikweli, hakuna mtoto mwingine zaidi ya huyu. Wasi kwamba akilaga tu yeye anawazaga kucheza mambo ya ujinga ujinga, hata afikiri shule. Tiffah Dangote proud of you. Wanasema kwamba Tiffah ameua kweli kweli. Wasema daddies. Wasema kila nikimwona kavideo ka dada T na enjoy mwenyewe. Wasema umeua kweli kweli mtoto wetu. Wasema kwamba girl, wasema ya ila Diamond hapa alijipinda kweli kweli. Zari alimtendea haki akamzalia mtoto ambaye anafanana naye copyright. Unasema kwamba Tiffah umefunga challenge hii rasmi na video imetoka. Video imetoka rasmi na challenge ilifungwa jana rasmi. Hii imeenda sana. Tiffah Dangote, kiboko cha wabongo wote waliokuwa wanasema kwamba huyu mtoto hafanani na babake. Naona kila kukicha anaumbua anafanana na babake mpaka anapitiliza. Wanasema kwamba shida sio kucheza, shida mtoto anaenda shule. Kama shida sio mtoto kucheza, shida mtoto anaenda shule. Shule wanaambia wenzetu kule hawasomi kama sisi, hawatumii nguvu nyingi sana, kipaji kinalipa kuliko elimu. Kwa hiyo anaamua mtu ampeleke kwenye kipaji kuliko kung'ang'ana na madaftari. Wanasema kwamba Tiffah Dangote kiboko cha Mama Dangote, kiboko cha Diamond Platnumz. Na Diamond anakuambia kwamba huyu mtoto akija kukua atamchuna kweli kweli, yani atamchuna babake zile uongo uongo, baba bana, kuna ile imepelea inatakiwa milioni 10 nikanunue kitu fulani. Kwa Diamond anakwambiaga atakujaga apelee kweli kweli kwa huyo mtoto, maana inaonekana mtoto anapenda vitu vizuri vizuri. Na pia Diamond anampenda huyu mtoto hatari. Hakuna mtoto ambaye naweza nikasema anapendwa kama Tiffah, kama anavyopendwa Tiffah. Yaani Tiffah anapendwa sana kuliko maelezo. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe umetoka hapo chini sipana nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2K's Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi nika subscribe, baadaye tokea makingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi.